Jumamosi hii Oktoba 8, 2022, Benjamin Mkapa, tuna jambo kubwa pale, tuna jambo la kitaifa, tuna mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ni mchezo mkubwa kwa sababu tuna muda mrefu sana wananchi hatujacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni wakati sasa wa kushirikiana pamoja, wachezaji, benchi la ufundi na wewe shabiki yetu kipenzi, kuhakikisha tunauvunja huo mnyororo, tunaukata huo mnyororo na tunakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari vituo vinavyouzwa tiketi vimeshatangazwa na ni wajibu wako sasa kama shabiki na mwanachama wa Young Africans kwenda kununua tiketi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Tuna viingilio rafiki sana. Mzunguko tuna kiingilio cha shilingi 3,000. Lakini hii 3,000 utanunua tiketi yako kabla ya mchezo, ile siku ya mchezo. Kwa maana Jumamosi tiketi hii 3,000 itauzwa shilingi 5,000. Kwa nini usubiri kununua tiketi ya mzunguko kwa shilingi 5,000? Wahi sasa hivi, changamka sasa hivi mwananchi. Tembelea kwenye vituo ambavyo tayari tumeshavitangaza, pata tiketi yako kwa shilingi 3,000 na hakikisha unapata jezi, unapata bendera, unakuja kuishangilia timu yako ya wananchi siku ya Jumamosi. VIP B na VIP C ticket ni shilingi 10,000 na VIP A ni shilingi 15,000. Wahi sasa hivi, nunua tiketi yako, vaa jezi yako, chukua bendera yako, tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuhakikisha tunawapiga kama ngoma wa Sudan.
Nadhani umeshatoka kumsikia afisa habari katika klabu nzima ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa si nyingine bali naizungumzia Yanga ambayo ni mabingwa mara 28. Hapa namzungumzia Ali Kamwe ambaye ni afisa habari mpya kabisa kwa sababu ameshika mikoba ya aliyekuwa afisa habari wa zamani. Hapa namzungumzia Hasani Bumbuli. Mambo ni makubwa kweli kweli. Kumbuka wanaelekea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutaenda kuandikwa historia nzito kweli kweli, kwa sababu toka mwaka 1998 mpaka sasa hivi mwaka 2022 mambo ni makubwa kweli kweli, kwa sababu wamerejea tena katika klabu bingwa barani Afrika ambapo huu utakuwa ni mchezo wao wa pili kabisa, kwa sababu wa kwanza umeshakwisha kutamatika ambao ulikuwa ni Yanga dhidi ya Dharan na Dharan dhidi ya Yanga. Mambo ni makubwa kweli kweli, na ninavyokuambia sasa hivi Yanga wanaongoza na magoli 9. Mambo yanazidi ku happen this time around, na wengi wametamani kujua asili ya Yanga imekaaje, labda kocha Nabi amejipangaje na kikosi chake, kwa sababu kikosi chake kipo imara kabisa, huku tetesi zinasemekana wazi kwamba Aziz Ki atocheza katika kikosi cha wananchi kwa sababu ama anauguriwa na majeraha, yani of course anaumwa COVID-19 yaani corona. Mambo ni makubwa kweli kweli, kama ndivyo ambavyo umejionea mtanange mkubwa. Lakini pia jana tumeshakwisha kutamatisha ligi kuu, ilikuwa ni mechi kati ya Yanga dhidi ya ndugu zao. Mambo ni makubwa kweli kweli, na watu wamejaribu kufurahia the way mambo yanavyozidi kuhappen katika mitandao ya kijamii, kwa sababu jana mpira ulikuwa umenoga kweli kweli, huku Ruvu Shooting umerudi kwao na goli lao moja, huku Yanga imekuwa na magoli mawili na tambo zimekuwa nyingi sana, na wengi wamekuwa wakijisifia the way mambo yanavyozidi kwenda. Ndivyo ambavyo Ali Kamwe ametoka kutangaza issue kubwa ambayo imezua gumzo na maswali mengi, na sisi wana kama Rich Sport imetufikia studioni mapema kabisa, na wewe kama ndugu yetu shabiki yetu umeamua tukujuze ile ambayo limehappen katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kujua siri ya Yanga imekaaje. Siri ndio hiyo hapo bwana, na Young Africa imejipanga vilivyo kisha kwamba wanatoa taarifa ambayo ni ukweli takriban 100%, na huku slogani yao wanasema iwe jua iwe mvua tutawapiga kama ngoma Mkapa, au watatoka Kapa, watatoka wamelia lia kweli kweli. Neno kupiga kama ngoma limezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, licha kama kupiga kama ngoma basi iwe jua iwe mvua, slogan ya msemaji wa klabu mzima Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Mtazamo wako ni upi? Labda niachie utabiri wako ni upi kama shabiki yangu, labda Al Hilal wanaweza wakatoka kwao na wanaweza kurudi kwao na moja, au Yanga wanaweza wakawa wameibuka kuwa washindi zaidi. Tuombee zaidi katika timu ya hapa Tanzania, kwa sababu mimi mwenyewe Mtanzania, usio niachie comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, wengi wanapenda kuniita Screen Protector. Bye bye.
Ni shilingi 15,000. Wahi sasa hivi, nunua tiketi yako, vaa jezi yako, chukua bendera yako, tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuhakikisha tunawapiga kama ngoma wa Sudan.